Licha ya siasa kama hivi, ndugu mtangazaji, unaona najishughulisha na kilimo. Hatuwezi kutoa mali kama barabara ziko mbovu. Nafikiri na kumbukumbu vizuri, kuna mwezi mmoja umepita nikaizungumzia habari ya barabara hii ya Makambako Songea, ikawa ina shida shida fulani, na siku hiyo hiyo ikatokea ajali. Nimepata habari kwamba habari njema kidogo, Songea nafikiri kuna kilomita 100 imeshatengewa bajeti kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii ya Songea Makambako. Sasa kama itampendeza Mheshimiwa Rais, ni bora tu hii barabara yote ikawa imemalizika, kwa sababu hii ni barabara muhimu sana. Barabara kuu hii Songea Makambako ni barabara muhimu sana. Hapa sasa hivi pana eka 3 ya parachichi na ninafikiria kuendelea kutanuka zaidi hapa.
Una malengo gani katika shughuli za kilimo?
Malengo makubwa ni kuhakikisha hakuna jambo linaharibika ndani ya familia yangu, kila kitu kikae sawa sawa, na isitoshe hata jamii pia. Sio kwamba nafanya kitu kwa faida kwangu peke yangu, hapana. Nafanya kitu kwa ajili ya faida ya jamii na wengine wajifunze kupitia hiki kitu nafanya. Kama hakuna uchumi wowote, manake huwezi kufanya siasa ya aina yoyote. Unaweza ukalagaiwa na watu wenye uchumi wakakuleta katika mazingira fulani kwa sababu ya uchumi wao, lakini kama unataka haki sana, kwa namna yoyote lazima upambane, uone ni namna gani unafanya kutengeneza uchumi wako binafsi, ili hata upande wa pili wakiona kuna mazingira ya kuja kudanganya danganya fulani wakupe pesa, kwa sababu wakishapima kama huna uchumi, kwa namna yoyote ni lazima utaingia kwenye vishawishi. Lakini ukiwa uko na uchumi wako binafsi kama hivi, hata aje mtu akiwa na pesa zake nyingi nyingi hivi anakuambia bwana, tunataka tufanye 1 2 3, kwa kile ambacho wao wanafikiria kiko sawa sawa, huwezi kushawishika kwa sababu wewe mwenyewe unakuwa tayari ushashiba. Unaona, nimeitengeneza mwenyewe kwa mkono wangu, naelekea shambani kwangu. Na huko shambani kwangu namiliki kama eka 3 hivi. Serikali nafikiri inatambua kilimo cha parachichi ni kilimo cha kimkakati. Lakini bado wao pia kama serikali hawajatia nguvu katika mifumo ya miundombinu ya barabara ziwe zinafikika kwenye maeneo watu wanawekeza. Kwa mfano, wageni wanatoka Kenya, wanatoka mataifa mbalimbali, wanakuja Tanzania, wanatamani kuwekeza, wakitazama miundombinu ya barabara ni bovu, serikali inachukua ushuru, halafu hakuna marekebisho yoyote. Sasa kwa namna yoyote inatakiwa wajitathmini kwanza, au waone ni wapi wanakosea, waende wakafanya marekebisho ya miundombinu kwanza. Anakuja kuwekeza tu akiona miundombinu mibaya, kwa sababu zao la parachichi ni zao tuseme ni sawa sawa tu na mayai. Unaweza ukaitoa shambani tunda iko vizuri, lakini ikifika pakausi kiwandani ni tayari reject. Badala ya kwenda kuuza shilingi 1800, 1700, inatakiwa kuuza shilingi 800 kwa sababu tayari barabara imeshasababisha tunda lile liharibike likaitwe grade ya mwisho. Hili ndio shamba langu na hizi parachichi ndio ziko chini yangu, na kama nilivyokuwa nazungumza habari ya miundombinu, hatuwezi kutoa mali kama barabara ziko mbovu. Tukirudi sasa upande wa pili, kwenye mfumo wa uuzaji wa matunda. Uuzaji wa matunda, kwa mfano, mimi hapa nimewekeza hapa pesa, nimelima hii shamba, nimepanda matunda, nimeleta samadi, nimeleta material zote, mpaka sasa hivi naiona parachichi iko hivi. Maana kwa namna yote mimi tayari nishaumia. Halafu muda wa kuuza serikali inakuja inanipa kibali, bwana sasa hizi ndio uuze. Sasa ikishanipa kibali, maana yake tafsiri yake nifanye biashara kwa wakati ule ambao wao wanatarajia kwamba nifanye biashara. Lakini tutazame kwanza hata upande wa nyuma huku, mtu anataka kuanza kuandaa shamba lake, Mimi nataka kuanza kuandaa shamba langu. Kwanza fikra zile nimekuwa nazo za nataka niwe na shamba la parachichi. Hebu kama kuna utaratibu ule serikali inaweza kawa inaona kwamba kilimo basi hiki kilimo cha mkakati basi kuanzia kwenye kulima mtu awe na kibali, kwamba tutoe kibali sasa, wewe bwana, wewe tunataka kulima parachichi, tunakupa kibali ukalime parachichi. Lakini sio tuangalie tu muda wa mavuno ndio tuanze kutoa vibali. Matunda muda mwingine unakuta yanaivia mashambani, yanadondoka tu, yamekomaa mapema. Kama hivi unakuta mimi nilitoa matunda mapema sana, shamba langu jingine liko huko, nilitoa matunda mapema na sasa hivi matunda ni makubwa, yanaendelea kukua. Inapofika mwezi wa 12 wa kwanza tayari matunda yameshakomaa, ni makubwa, yanastahili kutolewa yaende sokoni. Lakini katika uhalisia nakwambia serikali bado haijatoa kibali. Mwezi wa 12 wa kwanza haijatoa kibali. Maana yale matunda mimi kwenye mti yaendelee kuiva pale, yadondoke chini. Hilo nalo serikali mimi nilikuwa nafikiri itazame vizuri kwa umakini, na wanapotoa kibali, kwa mfano ukitoa kibali halmashauri ya mji Njombe, umetoa kibali muda wa kuvuna matunda tayari, inakuwaje ndani ya kata fulani nyingine kata, yani unakuta halmashauri Njombe ina kata 13. Kata 13 zile kata zote wanavuna matunda. Kata moja tu inakuja na kwambia bwana, mimi kwenye kata yangu sitaki mtu avune matunda. Alafu ni kiongozi. Hiyo sidhani kama inaleta picha nzuri. Hata afisa kilimo mkoa inatakiwa naye awe na makali, kwa sababu yeye bado ni mkubwa mpaka akatoa kibali cha halmashauri. Yaani anatoa halmashauri kwa mfano Ludewa, alafu mtu mmoja anakwenda anazuia tu, bwana, mimi kwenye kata yangu mimi kwa sababu mimi ni diwani nasema sitaki mtu yeyote avune matunda ndani ya hili eneo. Inakuwa sio sawa sawa. Kwanza una upotezea uwezo mti wa kuendelea kuzalisha matunda mapya, kwa sababu huu mche hata saizi unauona uko na maua hayo, maana yake una survive kwa sababu chakula chote kikitoka hapo chini kinapandisha kulisha matunda mapya. Sasa kukiwa kuna mzigo mwingine tena hapo, kwa namna yoyote chakula kikitoka hapo chini kinaenda kulisha matunda makubwa, kitalisha na maua. Kwa namna yote mwakani huyu mti hauwezi kuleta matunda mazuri, matunda yatakuwa hayana afya. Kwa namna yote lazima matunda yale ambayo yameshakomaa yatoke. Yakishatoka haya maua sasa, matunda mapya yaendelee kupata chakula ambacho kiko sawa sawa, ambacho kinakwenda kutanua tunda na kulijenga tunda likae vizuri. Mtu anaweza kawa anafanya hizo mambo kwa maslahi yake binafsi, sio kwa maslahi ya watu wote. Na ndio maana unakuta asilimia kubwa hii kilimo cha parachichi kina walimu wengi sana, kina walimu wengi sana. Usipokuwa na akili ya kwako ya kilimo, basi utamfuata huyu anakwambia hicho kitu, afu mwisho wa siku mwakani huna mazao tena. Kikubwa vijana nafikiri waachane na makundi ambayo sio rafiki kwenye maisha yao, kwa sababu ukishakaa na makundi ambayo yanafikiria vitu ambavyo sio rafiki kwa jamii, inaweza kawaletea shida. Kama watapendezwa wakaungana na makundi ambayo yako wanafanya maendeleo, ili walao kidogo na wao wabadilike, wale ambao walishaingia kwenye mifumo ambayo sio sawasawa warudi kwenye mfumo ambao umenyoka, ambao wanaweza kuishi na jamii mahali popote, na sio kuungana na makundi ambayo yanakwenda kukuharibia muda wako. Ukishamalizika muda wako umekwisha kwenye hayo makundi, mwisho wa siku unajikuta tayari unaingia kwenye uhalifu, tunaenda kukuona tayari unaenda kuozea magereza, na kwa sio vizuri sana. Njombe fursa ziko nyingi vijana. Njombe hapo ukitulia unafanya kazi za uhalali ziko kibao sana. Wawekezaji kama hivi wako wa kutosha mashambani. Una uwezo mwenyewe ukaenda kuomba ajira, ukapewa ajira shambani, maisha mengine yakaendelea mazuri kabisa, ambayo hata jamii pia itakupenda ndani ya mtaa wako. Hata wazee pia, watu wa kati, naweza mkafanya mambo kama haya na ikapendeza kabisa, ikaonyesha baadaye unaanza kubadilisha mazingira ya maisha na sio kitu kingine. Hii ni mali ya adimu na inatafutwa. Sasa hivi ukiambiwa parachichi haipatikani, maana tayari iko soko imekaa vizuri kabisa. Ila ukikaa tu bila shughuli, huwezi kupata mafanikio hata mara moja.